MwAnA kWeTu anasafiri akielekea mazikoni. Akiwa anatafuta usafiri, aliambiwa kuwa njia za kupitia ni mbili tu, Musoma Serengeti Arusha, nauli shilingi 40,000, na pia Musoma Singida Manyara Arusha, nauli shilingi 60,000. Na basi ya kupitia Mbugani linatokea Tarime na litaondoka alfajiri, na basi linalopita Singida Manyara linaondoka saa 9:30 alasiri. Mkataji wa tiketi alishamkatia MwAnA kWeTu basi la kupitia Mbugani. Hapo hapo mkataji akauliza dazani ya maswali, je, basi lako lina chaji? Akajibiwa kuwa ipo kwa dereva tu. Akauliza swali lingine, Mbugani dunda dunda bado zipo? Jamaa akajibu baba, bado zipo. Hapo hapo akagairi na kukata basi la kulipia la kupitia Singida Manyara kisha Arusha. Kiti cha kwanza kilichokuwa wazi kilikuwa namba 14. Akachukua tiketi hiyo na kukaa zake na kuanza safari hii kuelekea Arusha mjini. Basi hili kwa kuwa lilianza safari Musoma mjini, kwa hakika lilikuwa tupu, lakini watu waliokuwa wanapanda njiani walikuwa wengi. Kwenye mtandao awali aliona kiti nambari 13 kikiwa na abiria, na tulipofika Bunda wakapanda abiria kadhaa. Hapo hapo nikiwa na lepe la usingizi lenye wingi wa mang'amung'amu. Shikamoo baba, naomba nipite kiti changu namba 13. Nikajibu marahaba, kisha kumpitisha binti huyu ambaye alikuwa na mtoto mdogo mgongoni. Mama huyu akakaa na kuendelea na safari yake.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
MwAnA kWeTu tangu akiwa Bweri ya Bange Musoma mjini mkoani Mara, alichukua simu yake na alikuwa anayasikiliza makala ya magazeti ya Ujerumani ya Agosti 28, 2013, na makala haya yalitayarishwa na Mtulia, haya yakiwa makala ya miaka mingi.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Na tunaanza na maoni ya gazeti la Flensburger Tageblatt. Mhariri wa gazeti hilo anasema mgogoro wa Syria umekuja wakati mbaya kwa wanasiasa wa Ujerumani ambao kwa sasa wamo katika pilikapilika za kampeni za uchaguzi. Ukiwaondoa wanasiasa wa chama cha mrengo wa shoto, wanasiasa wa vyama vya upande wa serikali na upande wa upinzani wanajaribu kuliepuka swala la Syria katika kampeni zao. Gazeti la Flensburger Tageblatt linasema wanasiasa hao wanatambua kuwa swala la vita halitawapatia kura.
Lakini mhariri wa gazeti hilo anasema ikiwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa watawasilisha ushahidi kwamba majeshi ya serikali yameitumia gesi ya sumu, wanasiasa wa Ujerumani hawataweza tena kulipiga chenga swala la Syria. Naye mhariri wa gazeti la Südwest Presse anaongeza kwa kukumbushia maadili ya jamii ya Ujerumani. Anaeleza.
Katiba ya Ujerumani iliyomo katika msingi wa kuheshimu haki za binadamu inawawajibisha Wajerumani kuwa macho juu ya udhalimu. Yeyote anayefumba macho mbele ya picha zinazoonyesha raia waliouliwa na gesi ya sumu anapaswa afunge domo lake. Hata hivyo, inapasa kujihadhari na ushetani wa kulipiza kisasi.
Safari hii inaendelea, huyu binti mrembo wa Kichaga akapigiwa simu na nani na mumewe, akiuliza umeshapanda basi? Akajibu ndio, ila wale madalali walichukia sana nilipowaonyesha tiketi yangu ya kukata online, wakisema sister, unatunyima riziki, 200 200 hizi sisi zinatusaidia nasi kuweza kuishi, wewe unakuja ukata tiketi hapa dada, sio unakata online. Msikilizaji wangu, safari inaendelea. Huyu binti huyu huku akimbeba mtoto wake vizuri, akauliza baba, wewe umepandia wapi?
Nikamjibu nimepanda Musoma mjini mama. Kisha akauliza tutafika Arusha saa ngapi? Nikamjibu mimi sifahamu njia hiyo, sijapita hata mara moja kwa safari za jioni. Mama huyu akaendelea kuuliza, kwani baba wewe unakwenda wapi? Majibu yalikuwa haya: mama, mimi nakwenda Lushoto Tanga, huko kuna msiba, kuna mama yangu mmoja anaitwa Elfrida Sebastian Kolowa ambaye alikuwa mke wa askofu wa kwanza kwanza wazalendo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Sebastian Kolowa amefariki dunia. Mumewe alifariki tangu mwaka 1992 inakwenda mazikoni. Askofu Dr. Sebastian Kolowa alikuwa mkuu wa KKKT tangu mwaka 1976 hadi mwaka 1992. Pia alikuwa askofu wa mwanzo mwanzo mzalendo wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki DKMSKKKT. Mama huyo akasema jina hilo analifahamu vizuri na hata yeye anakwenda Moshi kumzika kaka yake mkubwa, akiongeza kuwa asipokwenda ndugu zake hawawezi kumwelewa kwa madai ya umbali na gharama. MwAnA kWeTu akampa pole na msiba huyu wa kaka yake. Binti huyu akampa pole MwAnA kWeTu ya msiba wa Bibi Kolowa. Baba, nimelipa 62,000, ni pesa nyingi. Baba wa Tanzania tunalia kwa mengi. Nakwambia baba yangu, kama Magufuli angekuwa hai, hii njia ya Musoma kupitia Mbugani, Serengeti, Arusha ingekwisha tengenezwa hadi sasa na tungekuwa tunapita. Ghafla simu ya MwAnA kWeTu ikajicheza yenyewe wimbo huu.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Enzi na apewe kwenu, watetea nini, watetea nini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Wenye dhambi kumbukeni, ya msalabani, ya msalabani, kwa furaha msifuni na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Sisi na wao pamoja tumuombe sifani, tumuombe sifani, milele sifa pamoja ni enzi, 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 enzi.
Safari inaendelea na sasa MwAnA kWeTu akawa na ujirani wa maneno na huyu binti, huku binti akalala usingizi na mtoto wake. Kiwiliwili kipo katika mapaja ya huyu binti na kichwa kiko katika mapaja ya MwAnA kWeTu. Mapaja ya MwAnA kWeTu hayajazoea kumbeba mtoto muda mrefu. MwAnA kWeTu kapata kazi ya mtoto huyu, na mtoto huyu alikuwa na afya njema. Hilo likampa tafakari nzito MwAnA kWeTu juu ya akina mama wanaoteseka na watoto hasa wao safarini. MwAnA kWeTu macho wazi akawa anatafakari madhara ya barabara ya kuzunguka huko, inatumia pesa nyingi, gharama kubwa za mafuta, muda safarini, akisema kwani lami ingepita Mbugani Serengeti shida nini? Majibu aliyopata MwAnA kWeTu yalikuwa haya: barabara ya lami katika hifadhi ya taifa ya Serengeti haikujengwa kutokana na matatizo ya kimazingira na uamuzi wa mahakama. Wasiwasi wa kimazingira, barabara hiyo ingekatiza katika eneo la mbali ya kaskazini mwa hifadhi na lingevuruga uhamiaji mkubwa Wa wanyama Serengeti na ingedhuru idadi ya nyumbu na wanyama wengine kama pundamilia ambao wanaishi katika mbuga hiyo na kusafiri kwenda maeneo mengine. Ingeathiri wanaowinda wanyama wengine kama vile simba na duma na ingeongeza trafiki kupitia mfumo wa ekolojia. Uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ ilitoa uamuzi dhidi ya mpango huo mwaka wa 2014. Mahakama hiyo iliamua kuwa barabara hiyo inakiuka mkataba wa kikanda unaohimiza matumizi endelevu ya rasilimali. Mahakama ilikubaliana na hoja ya mlalamikaji kwamba barabara hiyo barabara kuu itakuwa na athari mbaya zisizoweza kutenduliwa. Maelezo haya kwa MwAnA kWeTu hayakutosha, akapata maelezo mengine ambayo yalikuwa haya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeomba idhini ya UNESCO kuboresha barabara ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti Kaskazini baada ya mpango wake wa awali kujenga barabara ya lami katika hifadhi hiyo kugonga mwamba. Serikali ilikuwa na mpango huo kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2012 kujenga barabara kuu ya lami yenye urefu wa kilomita 452 kuunganisha Arusha Kaskazini na Tanzania hadi Musoma kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, lakini ikasusia mpango huo baada ya kufunguliwa kesi ya madai na vikundi vya ustawi wa wanyama vinavyopinga barabara hiyo kupita Serengeti. Maelezo hayo yaliendelea kunadi kuwa Machi 10, 2024 aliyekuwa msemaji wa serikali ya Tanzania Mobhare Matinyi alisema kuwa serikali ya Tanzania imeandaa nyaraka moja kuwasilisha UNESCO shabaha ni kuomba hilo. Machi 2011 serikali ya Ujerumani ilitoa ufadhili wa kujenga barabara mbadala kupitia eneo la kusini mwa hifadhi hiyo hadi Musoma, lakini mpango huo ulisitishwa na serikali ya Tanzania. Serengeti inajulikana kwa uhamiaji wake mkubwa wa kila mwaka wa nyumbu, ambao nyumbu milioni 1.5 na wanyama wengine huvuka mto Mara hadi hifadhi ya kitaifa ya Masai Mara nchini Kenya, jambo ambalo huvutia umati wa watalii kutembelea mataifa haya na mataifa haya kujipatia pesa nyingi. Kumbuka MwAnA kWeTu anasafiri. Binti huyu akaamka kutoka usingizini na huku kama alikuwa katika ndoto akawa anasema, yaani baba, akasema yaani baba, chupu chupu gari letu ligongane. Si umesikia watu wamepiga kelele? Baba wewe acha tu, misiba inapotokea inatuletea hasara kabisa. Kama unavyoona mimi nakwenda kuzika Moshi kwa gharama tele. Hayo ni maamuzi ya Mungu. Hata msiba wa Magufuli ni hasara kubwa kwa Tanzania. Maono yake, alivyokuwa na msimamo wake, alivyokuwa anajiamini, namna alivyokuwa watu wanamwamini. Haya mambo hayaji bure, ule ni mtaji uliopotea ardhini.
Hapa ni kata, ni tarafa, ni kata. Huyu mwenzangu anasema ni tarafa, nataka iwe tarafa. Hayo ndio maendeleo. Tutajitahidi kujenga vituo vya afya, elimu, tunaendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu, na katika wilaya hii tumeendelea kutoa fedha. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.8. Umeme tumeupitisha, lakini bado haujasambaa kwenye vijiji jirani. Tunataka umeme usambae ili wananchi wafanye iwe serikali ya viwanda. Tunafanya haya kwa upendo mkubwa, lakini ni lazima muelewe kwamba haya yote hayawezi yakapatikana kwa siku moja. Tuko pamoja ndugu zangu wa Isenye, na nina uhakika maendeleo yanakuja. Isenye oye! Baada ya kusema haya, nawashukuru tena. Nilisimama kuwasalimu. Inawezekana wengine hawajawahi kuniona. Mimi ni kale kale kadogodogo tu, lakini nimewapenda kweli watu wa hapa Isenye. Mungu awabariki sana. Nitakuja tena hapa siku nyingine, nitakuja tena hapa siku nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Nilipofuatilia mawasiliano yake ya simu huyu binti wa Kichaga, nilibaini kuwa alikuwa kama mtumishi wa serikali mwenye watoto kama watatu. Safari inaendelea, tukafika kituo cha basi kizuri hivi. Binti huyu akasema, baba, una 500 ya karibu ninunue kitu? Nikatoa shilingi 500 na kumpa. Ilikuwa 500 ile ya sarafu.
Na kumpa, akanunua nadhani ni pipi na akamkaribisha mwanakwetu. Nikamjibu asante sana. Binti huyo akasinzia tena, naye mwanakwetu akawa anasikiliza makala ya Abdul Tulia, na hii ni makala nyingine ya Agosti 28, 2013. Hii ni makala ambayo ina miaka karibu 12 iliyopita.
Na wahariri hao leo wanazungumzia juu ya mgogoro wa Syria, haki za wanawake nchini Ujerumani na juu ya mkasa wa aliyekuwa rais wa Ujerumani Christian Wulff. Tunaanza na maoni ya gazeti la Nürnberger Nachrichten juu ya mgogoro wa Syria. Mhariri wa gazeti hilo anatoa tahadhari kwa nchi za Magharibi. Anasema Syria siyo sawa na Iraq, lakini pilikapilika zinazoonekana sasa zinamfanya mtu aingiwe wasiwasi kwamba kosa la miaka ya nyuma litarudiwa tena.
Mhariri wa Nürnberger Nachrichten amesema mpaka sasa hakuna ushahidi wa kuthibitisha ni nani aliyeitumia gesi ya sumu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walipaswa kukusanya ushahidi na kufanyia tathmini, lakini inavyoelekea Marekani haina subira. Gazeti la Badische pia linatoa maoni juu ya mgogoro wa Syria. Mhariri wa gazeti hilo pia anakumbusha juu ya yaliyotokea mnamo miaka ya nyuma na anasema
Mengi yatategemea na iwapo Marekani itaweza kuthibitisha madai kwamba majeshi ya Assad yalitumia gesi ya sumu. Ikiwa ni kweli kwamba Assad alizitumia silaha za kemikali, dunia haitapaswa kukubali, lakini mpaka sasa hakuna ushahidi wowote. Hata hivyo, ushahidi wowote utakaotolewa na Marekani utatiliwa mashaka, kwani dunia haijasahau kilichoitwa ushahidi uliowasilishwa na Marekani kuthibitisha kwamba Saddam Hussein alikuwa nazo silaha za maangamizi.
Gazeti la Sächsische linatoa maoni juu ya mkasa wa aliyekuwa rais wa Ujerumani Christian Wulff ambaye sasa anakabiliwa na mashtaka ya rushwa. Mhariri wa gazeti hilo anasema Bwana Wulff hakufaa kuwa rais wa Ujerumani na kwa hivyo alikuwa sahihi kwake kujiuzulu mwaka uliopita. Na mhariri wa gazeti la Neue Osnabrücker anasema yafuatayo juu ya Christian Wulff.
Wulff sawa na binadamu wengine amefanya makosa na labda tabia yake ilienda kombo, lakini mambo sio mabaya kwa kiasi kinachozungumziwa. Hata hivyo, kadhia zilizomhusu yeye na walio karibu naye zinatosha kuwa mfano kwa wote. Na tunamaliza.
Kumbuka msikilizaji wangu, mwanakwetu anasafiri kutoka Musoma kwenda Arusha Moshi. Binti huyu wa Kichaga akaamka, yeye na mwanawe, akawa analalamika baridi kali, baba baba, mbona baridi kali, akiomba nimuitie kondakta, lakini alikuwa mbali kidogo. Kondakta kijana akaja na kusema, mama, hamia katika kiti kingine. Binti huyu akagoma kutoka hapo alipo mwanakwetu. Tukaendelea na mwendo mrefu safarini, baridi ikawa kali mno, huku mtoto wake akaanguka kilio, huku akimbembeleza sana, naye mwanakwetu akimsaidia kulea mtoto huyu. Mungu bahati, mtoto huyu alipewa nyonyo ya mama ya nyonyo na kutulia tuli. Ama hakika nyonyo ya mama ni tamu sana. Baadaye mtoto huyu akakomelewa na chakula kutoka katika chupa cha kula cha chakula kizuri hivi. Chakula hiki kilikuwa kinanukia sana safarini. Mwanakwetu akastaajabu, kumbe hata Wachaga siku hizi habari za mapishi nao wamo. Baadaye hali ilikuwa ya utulivu sana, binti na mtoto wake wakapitiwa na usingizi mzito, wakalala tena. Mwanakwetu yu macho, mara akamkumbuka Bibi Koloa enzi za uhai wake. Naye mwanakwetu wakati huo akiwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Lushoto. Mwanakwetu apigia simu Bibi Koloa na kumsalimia, kisha Bibi Koloa kumuita nyumbani kwake. Akatoka alipo mwanakwetu vizuri, kisha kufika nyumbani kwa Bibi Koloa. Wafika hapo akapatiwa chai vizuri na kusaini katika kitabu cha wageni, kisha kufanya naye mazungumzo marefu sana. Bibi Koloa alisema maneno haya: baba, unapokuwa kiongozi kwa ngazi yoyote ile, wewe ni mchungaji wa kondoo. Kondoo wapo wa aina tatu: wale wanaoitika haraka ukiita, wapo ambao hawaitiki ukiita, na wapo ambao wanaitika baada ya muda wewe ukiita. Baba, hao wote ni kondoo wako, lazima uwachunge kila siku inayokwenda kwa Mungu. Aliye mwema yule anayeitika haraka anaweza asitoe maziwa, Yule anayechelewa kuitika akawa na uzazi bora. Huyu anayeitwa na kuchelewa kuitika akawa akizaa watoto wake anawatunza vizuri, wote anawakuza salama. Baba wote ni kondoo wako. Ukisema huyu ananisumbua machungani ni mchinje, hapo utashindwa uchungaji, maana mwenye kondoo pengine ni mwingine, wewe upo hapo kibaruani tu. Siku hiyo MwAnA kWeTu alizungumza na Bibi Koloa kwa kirefu sana, kisha kurudi zake nyumbani kwake. Ujumbe huo aliupata na kuelewa vizuri. Sijui wewe unayesikiliza makala haya umeuelewa? MwAnA kWeTu anayakumbuka tu haya safarini. Kumbuka safari inaendelea. Safari inaendelea, na alipofika Shinyanga, binti huyu safarini alianza kutapika kwa muda mrefu. Shinyanga hadi Tabora, binti anatapika tu. MwAnA kWeTu kabeba mtoto, watu wanashangaa, hakuna aliyeamka kutoka kitini kwake wala kutoa msaada wote. Nikasema moyoni, ili mwanamke aweze kusafiri kwa amani kutoka hatua moja kwenda nyingine, kuna wajibu akina mama kuwa jirani na waume zao ili mambo yaende vizuri, na ili hata kwa wanaume na wake zao pia. Katika basi la watu 60 hakuna mwingine wiwa wa kumsaidia mama huyu zaidi ya MwAnA kWeTu na huyu kondakta. Watu hawataki kushika matapishi ya watu. Jamani, tubebeane matapishi. Tulipofika hoteli ya Singida, mama huyu akamuomba MwAnA kWeTu akina mtoto na yeye mama huyu aende Mariwatoni. Kweli alifanya hivyo, kisha MwAnA kWeTu kwenda na yeye kuweka mambo sawa Mariwatoni. Msikilizaji wangu, naomba niwaambie wanasheria na mahakimu pamoja na majaji, katika hali ya ugonjwa hakuna shambulio la aibu. Watu wanaangalia namna ya kuokoa uhai na uzima wa binadamu. Sio kila kitu ni sheria. Sheria huwa inafanya kazi katika baadhi tu ya mazingira. Binti huyu akanunua chakula, lakini MwAnA kWeTu hakufanya hivyo. Huyu binti akauliza, kwa nini mbona ununui chakula? Nikamjibu, dada, hata hamu ya kula sina, nimechoka kweli kweli. Basi nikapiga gia kuendelea na safari ya Arusha. Safari iliendelea vizuri hadi saa 11:45 ya asubuhi, nikafika Arusha mjini na kuweka mafuta. Binafsi nikamwaga dada huyu na mimi nikashuka hapo. Nikaambia mama, naomba nishuke nikapumzike, nitaendelea na safari kesho, maana Lushoto Alhamisi mimi ndipo nashiriki maziko ya Bibi Koloa. Kweli MwAnA kWeTu aliagana na binti na basi kuendelea na safari na MwAnA kWeTu kwenda kupumzika. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika huyu binti wa Kichaga safarini anaonyesha wazi anasimama katika mstari wa Rais John Pombe Magufuli. Swali ni je, MwAnA kWeTu anasimama katika mstari gani? Jibu lake ni MwAnA kWeTu anasimama katika mstari wa huyu binti anayesafiri naye kwa tabu, kama abiria huyu mwenye mtoto anayetaabika katika barabara hii nzuri, inakuwaje kama angepita njia ya Musoma Serengeti, rusha rusha na dunda dunda tele? Abiria anaweza kutapika hadi nyongo na kisha kufariki dunia. Kwa hiyo serikali yetu lazima ipambane na ujenzi wa barabara ya hizo kilomita 452 zijengwe Yale maeneo ambayo wanyama wanavuka inaweza zikaachwa tu isaidie wanyama kuvuka, lakini pia kusaidia watu kuweza kusafiri umbali mfupi na gharama kuwa nafuu na mafuta kutumia kiasi, na pia uchumi wa watu ukawa nafuu, maanake watatumia gharama ndogo na pia na muda mchache. Na hii itasaidia katika mikoa ya Arusha, Manyara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita na kuongeza uungwaji mkono wa serikali inayotokana na CCM. MwAnA kWeTu anakumbusha pia kwa msikilizaji wake kuwa aangalie huyu binti alivyoteseka safarini na hali yake ya kutapika na namna MwAnA kWeTu Baba Hiari alivyomsaidia kubeba mtoto. Hii inakumbusha kuwa safari yoyote ya mwanamke, mwanamume lazima awepo ili kutegemea, na hata mwanamume akiwa safarini, mwanamke lazima awepo kuokoa jahazi. Ni vigumu mwanamke kufanikiwa kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Hilo ni ngumu, nguvu za wanawake peke yao, hiyo inakuwa ngumu. Ukiwa mwanamke, wataje sana wanaume, waheshimu sana, wakuunge mkono ili wakuunge mkono ili uweze kufanikiwa. Wanawake pia ongea nao vizuri, ukiwaomba wakuunge mkono katika mazingira fulani. Naye MwAnA kWeTu anakumbuka ile makala ya Abdul Tulia katika makala yao ya magazeti ya Ujerumani Agosti 29, 2013, miaka 12 iliyopita, alinukuu maelezo ya wahariri wa magazeti ya Ujerumani ambapo alisema kuwa wahariri hao walikumbusha swala la maadili ya jamii ya Ujerumani katika katiba ya Ujerumani inayojengwa katika msingi wa haki za binadamu. Inawawajibisha Wajerumani kuwa macho juu ya udhalimu wowote ule. Usikae kimya katika udhalimu, timiza wajibu wako kukataa udhalimu, na yeyote anayefumbia macho udhalimu mbele ya picha zinazoonyesha raia waliodhulumiwa nafsi zao kwa kuuawa na gesi ya sumu anapaswa afunge domo lake. Na hata hivyo, huyu mfunga domo lake pia anapaswa kujihadhari na ushetani wa kulipiza kisasi. Hayo pia ndiyo yanayosemwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya haki za binadamu. Katika katiba haitaki wananchi kuwa kimya juu ya udhalimu wowote ule. Kama mmoja wetu akachagua kukaa kimya, lakini huko kukaa kwake kimya isije ikawa chanzo cha ushetani wa kulipiza kisasi. Hii pia ni tahadhari ya MwAnA kWeTu kwa Tanzania katika hali ya siasa za Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Katika makala ya pili ya Abdul Tulia ambayo nimenukuu hapa, anasema kwamba wahariri wa magazeti ya Ujerumani walimtaja Christian Wulff, rais wa Ujerumani wa zamani ambaye alishtakiwa. Wahariri hao walisema Wulff hakufaa kuwa rais wa taifa hilo, hivyo ilikuwa sahihi kwake kujiuzuru. Lakini wahariri hao walisema Wulff kama binadamu, pengine tabia yake ilikwenda kombo, lakini mabaya yanayozungumzwa dhidi yake na waliokuwa karibu naye yanakwenda mbali mno. Haya yanayozungumzwa yanapaswa kuwa darasa kwetu sote. Kujiuzuru kwa rais wa Ujerumani wakati huo ndugu Christian Wulff, MwAnA kWeTu anakulinganisha na tukio la kifo cha Rais John Magufuli. Maana yake kuwa nje ya madaraka Wulff, kifo cha siasa, huku Magufuli kifo cha kiwiliwili. Hata kama Rais Magufuli alikuwa mbaya kiasi gani, wapo watu tena wengi ambao hawaamini katika ubaya huo unaosemwa. Hawa wasioamini katika ubaya wa Magufuli wanasimama katika mstari wa John Pombe Magufuli, akiwamo huyu mama safarini. Magufuli kama Christian Wulff wote ni binadamu, walizaliwa na mwanamke wenye nyama na damu. Kikubwa katika haya mabaya yao yanayosemwa, mimi na wewe tunajifunza nini?
Wote wachelewa, watapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima. Wote wachelewa, watapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima.
Mwisho MwAnA kWeTu huyu njiani anakwenda kumzika Bibi Kolowa nyumbani kwake kule Lushoto mkoani Tanga. Bibi Kolowa alikuwa mke wa Dr. Sebastian Kolowa aliyeongoza KKKT kwa miaka mingi, wakisimamia miradi ya maendeleo ya kiroho na kimwili. Hivi mathalan Dr. Sebastian Kolowa akapewa uhai tena, akarudi duniani kuja kumzika mkewe Elfrida. Je, kiongozi huyu wa kiroho ataikuta Tanzania na nyumbani kwao Bumbuli kumeendelea au Tanzania imerudi nyuma?
Kwa uhakika hapo kwa yapo yatakayomvutia, lakini binafsi naona Baba Askofu Dr. Sebastian Kolowa atatoa mchozi juu ya matukio ya watu wasiojulikana kuwaua wenzao kwa sababu za kijingajinga.
Elekeza macho yangu mlango wako, niongoze ninapochoka. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze nguvu ninapochoka. Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie niache. Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu usiobague kondoo kwa yao madhaifu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge kwako. Mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge nguvu kwako. Neno lako Yesu linanipa uzima. Nikifika nitaimba, umeniponya. Neno lako Yesu linanipa uzima. Nikifika nitaimba, umeniponya. Nikifika